Baadhi ya wazazi hao kuchelewa kutoa jina kwa watoto mara tu anapozaliwa ili aweze kupata cheti hapo hapo. Wakati mwingine mtoto akizaliwa wazazi wanabishana, huyu aitwe Harubu, mwingine anasema aitwe Nixon, mwingine anasema aitwe Morrison. Kila mmoja anatafuta jina analoona linafaa. Mara aitwe Aziz Ki, kila mmoja anahangaika bwana jina aitwe nani, au Mariamu au Sofia. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kama hiyo kuvutana majina kwamba aitwe nani, matokeo yake siku zinaenda na mtoto anashindwa kupata cheti cha kuzaliwa. Baadhi ya wazazi au walezi kutoona umuhimu kabisa wa kuwa na cheti cha kuzaliwa na huanza kuhangaika baadaye wakiona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na cheti hicho. Lakini pia akina mama kutokuwa na taarifa kamili za baba wa mtoto kama vile majina, umri, sehemu alikozaliwa na makazi, ambapo ni taarifa muhimu katika uandikishaji wa cheti cha kuzaliwa. Mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha Januari mwaka 2022 hadi Disemba mwaka 2022, jumla ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 zaidi ya 35,391 wamesajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Kati ya watoto hao 82,212 waliozaliwa hai kwa kipindi hicho. Kwa maana yake ni kwamba zaidi ya watoto 60,000 bado hawajasajiliwa na hawajapatiwa vyeti vya kuzaliwa, ambapo ni sawa na asilimia 43 kwa mujibu wa kanzidata kutoka RITA makao makuu. Takwimu hii inaonyesha idadi kubwa ya watoto kutokuwa na vyeti vya kuzaliwa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo baadhi ya wazazi au walezi kutoona umuhimu wa vyeti hivi mpaka pale ambapo mtoto anapotaka kwenda chuo kikuu au kwenda kwenye ajira na maeneo mengine au jeshi au kwenda kujitolea jeshi la wananchi kwa maana ya JKT au kwenda jeshi la wananchi kwa maana ya ajira au ajira mbalimbali katika nchi yetu Tanzania.
Labda kwa wale ambao wana wasiwasi na hivi vyeti, mkuu, hasa taasisi za elimu pamoja na majeshi, imekuwa ni changamoto kidogo. Ninaomba labda kupitia hadhara hii pamoja na waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie kwamba vyeti tunavyovisajili ni vyeti halali kwa matumizi yoyote, wala havina ukomo wa matumizi na mtoto.
Tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea vyeti hivi. Pia tunashukuru UNICEF. Kuna changamoto tunazipata, kama mimi binafsi na mtoto ambaye nilishampeleka shule nilikataliwa cheti hiki. Kwa hiyo kupitia hadhara hii tunaomba serikali mwambie, mtufikishie kwamba hivi vyeti ni halali kwa matumizi endelevu ya mtoto, kwa sababu mimi nilipopeleka niliambiwa kwamba mwisho wake umeisha. Kwa hiyo tutashukuru kama mtaenda kuambia kwamba hivi vyeti ni endelevu.
Hiyo tunaendelea kutoa elimu katika taasisi hizo nyingine, tunaendelea kuelimisha jamii, lakini pia tunawaomba na nyie waandishi wa habari kama kioo cha jamii mtusaidie pia kufikisha ujumbe huu kwamba cheti hiki ni halali kabisa, na mtoto akishapata hiki cheti hana haja ya kupata cheti kingine, na mahali popote kinakubalika kwa sababu ni nyaraka halisi kabisa ya serikali na inatolewa na taasisi husika iliyopewa mamlaka hiyo.